Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi. Na leo ni Machi 15 na kichwa cha somo kinasema Amri za Mungu ni amini. Fungu ni katika Zaburi 111 fungu la 7 na la 8. Nalo limeandikwa, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa wasaa huu. Tunaposikiliza maneno yako, fungua akili zetu tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Sheria ya Mungu ilikuwepo hata kabla ya uumbaji wa mwanadamu, au vinginevyo Adamu asingetenda dhambi. Baada ya uasi wa Adamu, kanuni za sheria hazikubadilishwa, bali zilipangiliwa vizuri na kuoneshwa ili kumfaa mwanadamu katika hali yake ya anguko. Malaika waliongozwa kwa hiyo sheria. Shetani alianguka kwa sababu aliasi kanuni za sheria ya Mungu. Baada ya Adamu na Hawa kuumbwa, Mungu aliwafunulia sheria yake. Sio kwamba iliandikwa tena, lakini zilirudiwa kwao na Yehova. Kwa upendo na nia ya kutuadilisha na kutufanya kuwa waungwana, Mungu alituandalia kiwango cha utii. Katika utukufu wa kutisha, katikati ya ngurumo na radi, alitangaza kutoka katika mlima Sinai amri zake takatifu 10. Sheria hii inafunua wajibu mkamilifu wa familia ya mwanadamu. Amri 4 za kwanza zinaelezea wajibu wetu kwa Mungu na 6 za mwisho wajibu wetu kwa mwanadamu. Sheria ya Mungu ikiwa ni ufunuo wa mapenzi yake, nakala ya tabia yake, itasimama milele. Kama shahidi mwaminifu mbinguni, hakuna hata amri moja iliyotanguliwa katika yodi wala nukta iliyobadilishwa. Anasema mtunga Zaburi, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Zaburi 119 fungu la 89. Tangu mwanzoni, pambano kuu limekuwa dhidi ya sheria ya Mungu. Shetani alidhamiria kuthibitisha kwamba Mungu hakuwa mwenye haki, kwamba sheria yake ilikuwa na makosa na kwamba kwa manufaa ya ulimwengu ilipasa kubadilishwa. Katika kuishambulia sheria, alidhamiria kutupilia mbali mamlaka ya mwasisi wake. Kwa njia ya majaribu ya Shetani, jamii yote ya wanadamu wamekuwa waasi wa sheria ya Mungu. Lakini kwa kafara ya mwana wake, njia ilifunguliwa ambapo wanaweza kurudi kwa Mungu. Kwa njia ya neema ya Yesu Kristo wanaweza kuwezeshwa kuonesha utii kwa sheria ya Baba. Tunapomwamini Mungu kikamilifu, tunatumainia matendo mema ya Yesu kama Mwokozi anayesamehe dhambi. Tunaweza kupokea msaada wowote ambao tunauhitaji.